الغيب والشهادة ببركة اسم الله الأعظم. اللهم أنت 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 شاف اذهب البأس وأنت شاف.
اذهب البأس وأنت شاف.
اللهم أنت شاف اذهب البأس وأنت شاف.
اللهم أنت شاف اذهب البأس وأنت شاف.
اللهم اللهم ببركة اسم الله الأعظم وببركة هذا أسباب من أسبابك من أسبابك من سببك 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 سببك.
اللهم اللهم ببركة اسم الله أعظم وببركة هذا أسباب من أسبابك من أسبابك من سببك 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 سببك.
يا الله انصرنا فإنك خير ناصرين.
يا الله انصرنا فإنك خير ناصرين.
يا الله أعوذ من السحر الذي
يا الله أعوذ من السحر الذي موجود في البطن الذي موجود في البطن الذي موجود في الجسد في الجسد.
موجود في البطن الذي موجود في البطن الذي موجود في الجسد في الجسد. الله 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 رحمن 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 رحيم ملك قدوس سلام مؤمن مهيمن عزيز جبار ستار ستار لا حول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العلي العظيم.
الله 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 رحمن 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 رحيم ملك قدوس سلام مؤمن مهيمن عزيز جبار ستار ستار. لا حول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العلي العظيم.
ليس لها من دون الله
ليس لها من دون الله
ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة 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 كاشفة.
ليس لها دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها دون الله كاشفة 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 كاشفة.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
كاف ها يا يا عين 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 شين شين كاف ها يا عين شين صاد صاد صاد.
كاف ها يا يا عين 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 شين شين كاف ها يا عين شين صاد صاد صاد.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله توكلت على الله على الله.
بسم الله توكلت على الله على الله.
Ewe Allah, kwa baraka zako na utukufu wako, Ewe Allah, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, ewe Allah, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, tunakuomba, tunakuomba, ewe Allah, tunakuomba sisi waja wako, katika mikono yetu, katika mikono yetu tumeshika chai, chai dawa, tumeshika chai dawa.
Ewe Allah, baraka zako na utukufu wako. Ewe Allah, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, ewe Allah, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, tunakuomba, tunakuomba, ewe Allah, tunakuomba sisi waja wako, mikono yetu, katika mikono yetu tumeshika chai, chai dawa, tumeshika chai dawa.
Ewe Allah, waagize malaika wako, waagize wafalme wako, waagize majabali wako waweze kupuliza katika chai dawa hii ambao tunataraji kunywa.
Ewe Allah, waagize malaika wako, waagize wafalme wako, waagize majabali wako waweze kupuliza katika chai dawa hii
Ewe Allah, chai dawa hii baada ya kunywa iwaun
Ewe Allah, baada ya kunywa iwe mashaitani,
mashetani, majini, mashetani wa kichawi waliomo ndani ya mili yetu, mashetani yaliyomo katika mili yetu yaliyojificha.
wakichawi waliomo ndani mashaitani waliomo katika mili yetu yaliyojificha.
Ewe Allah, chai dawa hii ikasambaratishe, ikawe asbabi miongoni mwa asbabi Zitakazoondoa sikiru dakhiru, sikiru dakhiru, uchawi wa ndani, uchawi wa ndani, uchawi wa ndani unaotutesa, unaozunguka katika mili yetu, katika miguu yetu, katika mikono yetu, katika vifua vyetu, katika vizazi vyetu.
Ewe Allah, sambaratishe, ikawe asbabi zitakazoondoa sihru dakhil, uchawi wa ndani, uchawi wa ndani, uchawi wa ndani unaotutesa, unaozunguka katika mili yetu, katika miguu yetu, katika mikono yetu, katika vifua vyetu, katika vizazi vyetu.
Ewe Allah, ewe Allah, dawa hii isambaratishe maradhi yote yaliyoshindikana, yaliyokuwa sugu katika mili yetu, katika mili yetu ya Allah, katika mili yetu ya Allah.
Allah, dawa hii tasambaratisha yote kwa sugu katika mili yetu, mili yetu, mili yetu ya Allah.
Ya Allah, tunatawakali kwako. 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 Ya Allah, tunatawakali kwako.
Ya Allah, tunatawakal tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Allah kwa kutawakali kwako, sisi waja wako tunakuomba, tunakuomba baada ya kutanguliza wewe, baada ya kukutanguliza wewe, tukana na shaitani hii, maneno yako mazito yaliyomo katika ndani ya Qur'an, aya ulizoziteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad,
Tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Allah kwa kutawakali kwako, sisi waja wako tunakuomba, tunakuomba baada ya kutanguliza wewe, baada ya kutanguliza wewe, na tukanywa chai dawa hii, maneno yako mazito yaliyomo ndani ya Qur'ani, aya ulizoziteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad. E Allah, kwa baraka ya aya zako maalumu ulizozileta ukaziteremsha kwa Jibrili amletee kipenzi chako, aya ambazo zote zinazohusiana na uchawi, zinazoondoa matatizo, zinazoondoa maradhi.
e Allah, kwa baraka aya zako maalum ulizoziteremsha kwa Jibrili amletee kipenzi chako, aya ambazo zote zinazohusiana na zinazoondoa matatizo, zinazoondoa.
E Allah, zote ziweke katika chai dawa yetu hii.
Ewe Allah,
Puliza chai dawa yako mara tatu hiyo. Aya zote zinazohusiana na uchawi, maana yake ndiyo mara tatu tumezipuliza humu. Alafu baada ya hapo naomba tuseme bismillahi tawakkaltu ala Allahi.
tawakkaltu ala Allah.
Inshallah, wakati unakunywa chai dawa yako hiyo, inabidi ufumbe macho yako. Bismillah. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوطهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. إن الله سيبطر إذا مرضت الله يشفيني الله يشفيني الله يشفيني الله يشفيني الله يشفيني الله يشفيني. إن الله سيبطر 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 إن الله سيبطر. Inshallah vikombe vyetu tukae navyo hivyo hivyo, alafu tunyoshe mikono yetu tuweze kuitikia dua ili tuweze kuingia katika dua yetu ya dua ya Yasini moto inshallah. Wangapi wamebeba mchele? Anyoshe mikono juu. Haya, tushusheni, semeni mashaallah. Wewe ambao hujabeba mchele, pole na upoleke sana, kwa sababu umekosa vitu vya muhimu, na waliokosa dua za leo maana yake wamekosa vitu vya msingi sana. Semeni la ilaha illa Allah. Sababu dua hii ya Yasini moto itasomwa, lengo la kusudio kusoma dua hii ni kwenda kuondoa majini mashetani sugu waliomo ndani ya mili yetu. Semeni la ilaha illa Allah. Lakini dua hii ya Yasini moto inakwenda kufungua vifungo vya aina hii vyote ambavyo tumefungwa navyo. Mathalan, mfano wako vifungo hivyo, mfano wewe tayari umefungwa njia panda, kuna watu wamefungwa njia panda, semeni la ilaha illa Allah. Au wengine wamefungwa min al-aqal al-marabish, wengine tayari wamefungwa kupitia mavazi yao, au wengine damu zile zao za nifasi au za siku zao wamefungwa tayari. Leo kuna watu hapo wana mwaka hawajaingia katika ada zao, uongo kweli? Na ukiingia katika ada zao wallahi wanalia kama vile watoto, maanake wanakuwa ni mashayatina alladhi yaishu fil farji, na mashaitani ambao wanakaa katika tupu yako ili waweze, wanakuwa wanakula zile damu. Inna lillahi. Lakini dua hii ya Yasini moto inakwenda kufungua riziki, yani riziki zako zimekuwa ngumu, Kula yako imekuwa ya mashaka. Hapa katika dua Yasini lazima na wewe unahitajika utie nia, umwambie Allah, Allah, nakuomba unijalie riziki zangu kama zimo mikononi mwa watu, basi waweze kunipa. Semeni insha Allah. Lakini pia dua hii ya Yasini moto inaondoa uadui uliomo katika majumba. Wewe kwako unaweza kutia nia, Allah, katika kijichumba changu ninachopanga, kama kuna wanga, kuna mashetani, kuna maibirisi, kuna hirizi za kichawi zimezikwa humo, mimi sijui, ya Rabbul Alamin, ya Rabbi, wenda chumba changu kikawa ndio uwanja. Sababu leo kuna vyumba vya watu wanga wamevigeuza kuwa ndio uwanja. Yaani chumba chako wanga wanakuja usiku, wakija katika chumba chako wanaingia, wanakuamsha wewe na mume wako, wanaukalia mgongoni, maana yako wewe ndio unakuwa stuli au kigoda cha kuweza kukalia. Wanapanga vitu vyao pale, baada ya pale alafu wanaondoka. Inna lillahi. Lakini dua hii ya Yasini inaua uchawi mwilini. Uchawi nini maana ya uchawi? Unaposikia uchawi, maana ya uchawi, Ghazali anasema maana ya uchawi Kiswahili fasaha, maana yake uchawi unatoa kitu katika hali yake. Yaani kama wewe unaumwa malaria, uchawi maana yake unakwenda kuitengeneza ile malaria ionekane malaria, kumbe sio malaria. Hizi sura zenu kama mnavyojitizama, wallahi ukitizama vizuri katika zile ashqib za vitabu zile shikiri zile, wallahi ukitizama wewe hii sura sio sura yako, namna ulivyo hivi, haya sio mapato yako, kula yako hii sio kula yako, kwa sababu ya majini washachukua nafasi katika mwili wako. Huo huo uchawi, anasema Ghazali, kuna uchawi sikiru dakhiru wa sikiru khariji. Unaposikia sikiru dakhiru, maana yake ni uchawi wa ndani. Uchawi wa ndani uko vipi? Maana yake unawezekana wewe ukakaa kati ya ukaa kwako ukahisi kitu kinatembea, kitu kinatembea, au hata ukaa kwako ukahisi kichefuchefu, au kaa kwako ukajisi wewe unataka kupiga kelele unaposikia harufu za udi, harufu za ubani, harufu zile nzuri nzuri ambazo zinanukia wewe zinakuaffect katika akili yako. Sema la ilaha illa Allah. Au wewe unapoteza appetite ya kuweza kula chakula, yaani ile andazi moja unaweza ukala andazi moja tu wiki nzima. Inna lillahi. Na uko vile vile kabisa, maana yake hiyo inakuwa ni sikiru dakhiru, maana yake unakuwa ni uchawi wa ndani. Na hiyo hiyo sikiru dakhiru maana yake zinakuwa ni homa ambazo zinajirejea mara kwa mara. Leo kuna watu hapa ukiambiwa wao wana miaka 5 hawajawahi kuumwa, uongo kweli? Lakini wewe ukimaliza wiki unasema alhamdulillah. Wiki mbali ukimaliza siku moja tu mzima unasema alhamdulillah. Maana yake hiyo inakuwa ni sikiru dakhiru, huo unakuwa ni uchawi wa ndani. Lakini kuna sikiru kharij. Unaposikia sikiru kharij, hizo ni aina mbili za uchawi. Tumesema aina ya kwanza inaitwa sikiru dakhiru, ambao ni uchawi wa kuingia ndani, ambao tayari uchawi huo umo ndani ya mwili wako. Lakini uchawi wa pili ni sikiru khariju. Unaposikia sikiru khariju, maana yake ni uchawi wa nje ya mwili, huo uchawi ambao uko nje ya kiwiliwili chako. Mfano wa uchawi huo ambao wachawi huwa wanautengeneza, kuna kitu kinaitwa chale tochi. Chale, yani zile chale tochi, nini maana yake? Maana yake wanga wanakuweka alama zao. Hapa kuna watu wanga mnaroga, lakini nyie hamjifahamu kuwa mnaroga. Mkiamka asubuhi mnajikuta wewe mwili wako umekuwa kama vile unatoka kufanya kazi iliyokuwa kubwa sana. Ukiangalia miguu yako ulilala simati umepaka mafuta, ukiamka miguu kama vile umetoka kucheza ngoma. Ukiangalia kucha zako zimejawa na uchafu kama vile ulikuwa unakula haja kubwa. Inna lillahi. Umechanjwa. Tena wengine kabisa Allah anawaonyesha chale, anaamka kabisa, anapoamka anajikuta amechanjwa, anajikuta amenyolewa. Maana yake hiyo inakuwa ni sikiru kharij, maana yake inakuwa ni mitego ya kichawi ambayo tayari wamekupa sikiru kharij. Mfano wa sikiru kharij, kuwa na wasiwasi, unajikuta wewe unakuwa na mashaka yani muda wote mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda mbio, na mapigo ya moyo yakienda mbio, kibiolojia anasema unapokuwa unapata mshtuko wa moyo, unakwenda kupelekewa maradhi ya presha, ima ya kupanda au ya kushuka. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Lakini sikio hiyo sikiru kali huwasababisha watu wasiweze kupendwa, yaani ukajikuta wewe unachukiwa pasina sababu, kila unalolifanya haliwi. Ukipata pesa hata kama ni 100,000 huwezi kufanya jambo la msingi. Inna lillahi. Huo uchawi wa aina mbili, na leo tunaisoma dua ya Yasini, moto Allah tujalie iweze kuyasambaratisha, semeni inshallah. Lakini huo uchawi wa aina mbili ambao ni sikiru dakhiru na sikiru kharij, maana yake uchawi wa ndani na uchawi wa nje. Na Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, siku ya Jumapili ya wiki iliyopita hapa Sheikh Kundi alituambia kuwa ipo zawadi inaitwa ambari ambari. Hiyo ambari nyeupe ina siri na asrari kubwa sana. Na hiyo ambari sasa baada ya kutuletea tukashauriana pamoja na Sheikh Hussein Karim, la watu wetu kwanza wamezoea dawa tunazozitoa, kila dawa itakuwa ni ya maji au ya mafuta. Hiyo ambari itakuwa mfumo wa unga. Lakini baada ya kuletewa ambari kutoka katika ardhi za mbali kabisa, nikashauriana na Mwalimu Sheikh Hussein Karima, nikasema tufanye kufanya, hebu tuangalie katika kitabu cha Ghazali kuna miti ambayo inafahamika, bibi zetu, babu zetu, wazee wa zamani walikuwa wakitafuta miti hii. Baada ya kuitafuta miti hii wanaitengeneza inakuwa dawa, na hiyo dawa inawezekana wakaitumia ikaweza kutatua, ikaondoa mashaka kwa namna moja au namna nyingine. Lakini licha ya majani au mizizi au matunda ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta, la licha ya hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala katika wanyama wake, katika ndege, katika viumbe wake, Allah subhanahu wa ta'ala kuna siri na asrari kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaziweka katika viumbe wake. Tusemeni la ilaha illa Allah. Baada ya kuchukuliwa ile ambari nyeupe, tukashauriana na Sheikh Hussein Karim, tukaongeza miti takriban 17, miti ya aina 10 na tukienda pale katika mti mmoja au mboga moja inaitwa kisamvu, si mnakijua eh? Ule mti wa kisamvu unapouchimba kuna chini yake kuna miogo, kuna sasa ule mwogo utakapochukua ukaumenya, baada ya kumenya ukauloweka, baada ya kuloweka ukauanika, baada ya kuanika utapata unga. Huo unga inabidi usiusage katika mashine, inabidi utwange katika kinu. Baada ya kutwanga itakuwa ni dawa ambayo inaitwa mwita. Tusemeni mwita. Tukaweka mwita humo, tukaweka mchekea, tukaweka msakauchawi, tukaweka rufyambo, tukaweka urita marogo, tukaitwa kitu kinaitwa mti mkuu. Baada ya kutafuta kitu kinaitwa mti mkuu, tukaweka kitu kinaitwa mpenda penda. Baada ya kuchukua kitu kinaitwa mpenda penda, tukachukua kitu kinaitwa mlipu. Baada ya kuchukua mlipu, tukachukua kitu kinaitwa mtetemo. Mtetemo mnaujua? Unaposikia mtetemo leo kuna vijana wao wanachukua kimzizi cha mtetemo. Semeni la ilaha illa Allah. Akichukua hicho kimzizi cha mtetemo akikiweka huku chini ya ulimi, wallahi hata wewe kama ni mke wa mtu akikwambia mimi nakutaka, unasema ulichelewa wapi baba wewe? Sallu ala nabi. Ndio matapeli wanatumia huo mzizi wa mtetemo. Nakwambia nipe simu, naambia hii hapa, alafu nakuja kushtuka baadaye, ha, kumbe tayari nishatoa simu yangu eh. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa tayari tumetafuta mtetemo na mtetemo pia tumeuweka katika dawa hii ambayo itakuwa ni mfumo wa unga. Lakini yote kwa yote, watu wa mahala fulani hapo Jorani tuliwahi kufanya muhadhara, tukawatengenezea mafuta yale yale ya panguso, lakini tukaweka vitu ambavyo Firdaus Dua Center hawajaikupata. Katika vitu hivyo kuna kitu kimoja kinaitwa ngekewa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wewe nenda pale Kariakoo, kuna duka moja hivi la mtu mmoja wa Tanga kule anaitwa Maalim Seif. Unapopita pale kwa Abdulsamad Undani pale mtaa wa Nyamwezi, utamkuta mzee yule. Ukimwambia mimi nataka kipande tu cha ngekewa, sema la ilaha illa Allah. Kwanza atakuuliza cha nini? Kipande kidogo tu cha ngekewa kinauzwa, hakiuzwi chini ya 500,000 mpaka 600,000. Ngekewa kidogo tu kwenye 100,000. Na utathibitishaje kwa hii ndiyo ngekewa? Ngekewa kama ngekewa ya ukweli, wallahi wa billah, ukitaka kuthibitisha kwamba hii kweli niliyopewa ni ngekewa, Hicho kinyoya kimoja tu utakitupa hapo chini, utakitupa hapo. Wallahi swala, yani kitendo cha kuweka kile kinyoya kimoja cha ngekewa pale chini, wallahi utawaona wadudu ambao hata toka uzalio hujawahi kuwaona kwa kitendo cha kuweka pale. Nini maana yake? Maana yake ngekewa ina mvuto wa kuvuta vitu. Usemeni la ilaha illa Allah. Yani kaka kuona uwezi ngekewa, kaka kuona haiwezi kumwingia mtu mmoja anaitwa ngekewa. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala katia siri kubwa sana katika ngekewa. Na bibi zangu hapa, kama nitaongopa niambie, wewe ukipata bahati ya kumuona ngekewa lazima unakufa. Yaani ukimwona ngekewa kwa macho yako mawili, wallahi siku ya kwanza, siku ya pili unakwenda akhera. Tuseme la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Sababu unakuwa unatisha kama njaa mpaka majini wewe wanakuogopa. Sasa ala kule hali tukaviandaa, tukaweka mchanganyiko wote huu. Hii ni dawa special kabisa, na itakuwa katika chupa ya milizi 100, ambayo dawa hiyo haitokwenda kuliwa. Tuseme insha Allah. Dawa hiyo kama utakuwa na maradhi ya aina yoyote, utakuwa unachoma kwa manuizi. Allah, mimi chango kinanisumbua. Allah, kwa baraka dawa zilizokuwemo humu unachoma, alafu unajifukiza, alafu utakuja kunipa habari. Katika biashara zako unadekia, katika nyumba yako unachimba pembeni unaweka, katika nyumba yako unachoma, unatia kidogo katika mafuta ya mnyonyo unaweza kupaka, au mafuta yako ya baby care unakuwa unapaka. Wallahi wa billahi, baada ya kuipata dawa hii utakuwa unatisha kama njaa. Ni ambari nyeupe ambayo ina siri kubwa sana. Juzi tu Jumapili ya wiki iliyopita, Maalim Sheikh Kundi alizungumza ukweli wa kuzungumza. Semeni la ilaha illa Allah. Na alhamdu tunasema watu wafanye maandalizi makubwa. Dawa hiyo tutaitoa siku ya Jumapili ya wiki ijayo. Semeni insha Allah. Tukasema tutaitoa kwa sadaka ya shilingi 10,000 na tukasema sadaka tutaitoa dawa hiyo kwa sadaka ya shilingi ngapi? Jamani, hamsahau? Tuseme la ilaha illa Allah. Mimi nikajua mmesahau. Basi inshallah la kule hali tutaziandaa chupa tatu. Semeni insha Allah. Na nyinyi ambao mmepata bahati ya kuja siku ya leo, na kuambieni kwa sababu nakupenda, siku ya Jumapili mkija na kutaka, nyie mliozoea kukaa nyuma, nyie wakina mama vibonge, nyie mjitahidi siku ya Jumapili muweze kukaa huko mbele. Semeni inshallah. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala akijalia tunakwenda kufanya tukio la kihistoria. Historia inakwenda kuandikwa. Semeni insha Allah. Siku ya Jumapili tumesema tunakwenda kufanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ama siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia kwa uwezo wake na kwa matashi yake, baada ya kumswalia tu Mtume Muhammad, wala tutaifanya dua moja kubwa sana, na tuna matumaini tutakuwa na watu wengi sana, sababu matangazo yataanza siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi. Hapa tunataraji kuwa na ugeni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nao.